Msikilizaji wa 101.7 Adonai FM, popote pale unaposikiliza mikasa na simulizi zenye kusisimua ambazo zina mafundisho makubwa sana ndani yake. Leo kwenye simulizi tunaye mtu ambaye ataelezea pia mambo ambayo aliyapitia kwenye maisha yake. Moja kati ya vitu ambavyo nilikudokeza ni kuhusiana na mtu huyu, mwanamama huyu kuanza kutembelea magongo bila kupata ajali. Yani unaishi ukiwa mzima, uko na afya tele, hujapata ajali ya kuanguka ama kugongwa na chombo chochote cha moto, unakuwa kilema, unaanza kutembelea magongo. Nini kilisababisha? Nini kilisababisha? Utaweza kufahamu na utamsikia yeye mwenyewe. Lakini zaidi nilikuelezea pia issue ya siku zinazidi kwenda, inakuja kujulikana kwamba ndani ya mwili wake kuna manyoka. Hii picha linaanzia hapo. Mimi naitwa Fidia Tinga, karibu sana nikukaribishe leo ikiwa tunaanza na twende pamoja mpaka tutakapofika tamati na mwisho wa simulizi hii. Leo tunaanza, tutamaliza lini? Kaa na mimi uweze kufahamu zaidi. Unaweza pia ukaendelea kufuatilia mkasa huu na simulizi hii kupitia YouTube. Ukinifata kwa jina la Fidia Tinga utaweza kufahamu zaidi simulizi hii na mkasa huu. Nikukaribishe kwa upendo na moyo mkunjufu kabisa, wakati ndo kwanza pishi wanasema ndo pale unabandika tu sufuria, bado hata halijaanza kuchemka, vitu bado hujaviweka, hujatia kama ni mafuta, hujatia na nini na vingine. Leo tunaanza. Karibu sana.
Asante.
Kwanza nikupongeze kwa uzima na ushindi ambao uko nao, lakini pia nikupe pole kwa yote ambayo uliyapitia. Tulionana ni muda mrefu kidogo, lakini naona ushindi upo. Umenenepa.
Amina.
Hongera sana.
Asante, nashukuru ni neema tu ya Mungu.
Okay, msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi, ni vizuri kwanza akikufahamu unaitwa nani na ni kama utatueleza kiufupi kuhusu historia yako, mzaliwa wa wapi, na itakuwa ni vizuri sana tukifahamu hilo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Agatha John, wananifahamu kwa majina ya Madamu Agatha. Ni mwenyeji wa Mbinga, kijiji cha Mwekela, lakini niko hapa Mbeya kikazi na kihuduma pia. Nashukuru nimefika.
Una muda gani tangu umehamia hapa Mbeya?
Tangu nimehamia Mbeya na mwaka huu ni mwaka wa pili na kama miezi 5. Yes, nilikuwa nimetokea Dodoma.
Ulikuwa umetoka Dodoma kikazi ukapangiwa kuja Mbeya na una miaka miwili na miezi kadhaa.
Ndio.
Mbeya vipi? Imekubali Mbeya?
Mbeya shwari, maparachichi kama yote.
Maparachichi ndio yanakuvutia sana.
Sana.
Ndio maana shavu limekuja.
Kwa kweli vitu vingi. Unaweza ukajua wakati unaendelea na simu hizi utajua kwa nini mpaka sasa niko hivi tofauti na tulivyoanza kuonana, kufahamiana.
Fahamiana. Basi sawa msikilizaji, of course kwa wewe ambao unasikiliza huwezi kujua, lakini mimi kipindi nimemfahamu na wakati nilimuona pia akiwa katika hali ile ambayo alikuwa anapitia maradhi mbalimbali ikiwepo pia kutumia magongo. Of course hakuwa hivi alivyo kwa sasa. Sasa hivi mwili umekuja bana, nyama nyama za kutosha. Inaonyesha maparachichi ya Mbeya yamefanya kazi, lakini pia Mungu amejalia afya njema. Naam, maisha yako yote kuanzia ulipozaliwa mpaka hapa tulipofika, mimi kwa sehemu nafahamu uliyoyapitia. Kwa msikilizaji asiyefahamu, ilikuwaje tangu umezaliwa mpaka unamaliza shule ya msingi, na baada ya kumaliza shule ya msingi nini kiliendelea? Na kama ni shule ulisoma shule gani pia?
Kama nilivyosema mimi ni mzaliwa wa Mbinga, kwa hiyo nimesoma Mbinga kuanzia nasari mpaka darasa la 7. Nimesoma shule moja ilikuwa inaitwa shule ya msingi Mazoezi, iko Mbinga mjini pale. Lakini sasa baada ya kumaliza darasa la 7 nikaendelea na sekondari, baadaye chuo, baadaye nikawa nimeingia kazini. Lakini changamoto yangu kubwa ilianzia pale ambapo nilipomaliza tu darasa la 7 ndipo shida ilipoanza kujitokeza.
Yaani baada tu ya kumaliza darasa la 7, hapo ndipo sasa mambo yakaanza.
Yes. Na sababu ya kuanza changamoto Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwangu ilikuwa ni neema kwamba kwenye ukoo wetu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufaulu darasa la saba.
Yaani kwamba wengine miaka iliyopita ilikuwa kwenye level ya elimu walikuwa wanaishia darasa la saba wanafeli.
Wanafeli. Kwa hiyo kama mtu ni kuendelea labda O level inatakiwa aende private. Kama unavyojua kipindi kile private ilikuwa inaonekana kabisa anayesoma kule ni yule ambaye
Ana uwezo mkubwa lakini pia na akili.
yani anayesoma private ilikuwa inaonekana ni mtu ambaye uwezo wake ni mdogo. Yes, kiakili.
Kiakili.
Tofauti na sasa hivi tunavyoona kwamba wanaosoma private ni wale bright.
Right.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa hapo. Baada tu ya kumaliza la saba nikaanza kupitia hizo changamoto ambazo nimeenda nazo kwa miaka mingi sana. Hatimaye mwaka jana mwanzoni Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Baada ya kumaliza la saba unaanza kupitia changamoto. Ishu tu ni kwamba umefaulu kuingia form 1. Changamoto gani ilikuwa ya kwanza kuanza kuipitia ili msikilizaji aweze kuelewa pia ya kwamba kuna changamoto ulianza kuzipitia baada tu ya kufaulu darasa la saba?
Baada ya kufaulu darasa la saba nimeripoti form 1 ile Januari. Nilisoma vizuri miezi mitatu.
Unaweza ukakumbuka ilikuwa mwaka gani ama ni muda mrefu kidogo umesahau?
Ni miaka mingi, unajua mimi tayari ni muhenga, mwaka 1996.
96.
Yes. Kwa hiyo ndio nimeanza form 1, nimesoma miezi mitatu.
Hapo unaenda kuanza sasa form 1.
Ulipofika ule mwezi wa 4, kwa sababu mimi kutoka kijijini kwetu kwenda pale Mbinga mjini kwa kutembea kwa mguu ni kama nusu saa au dakika 40. Kwa hiyo nilikuwa natokea kule nyumbani na kuja shuleni. Kwa hiyo siku hiyo nikawa natoka shule narudi nyumbani, nikawa natembea, napiga hatua, nikaanza kusikia hamu ya kula unga.
Hem, subiri, usitukimbize. Unatembea njiani, hapo umeshaanza form 1.
Yes.
Uko njiani unaanza kupata hamu ya kula unga.
Ya kula unga. Yaani nilipiga hatua, tusielewe niliruka nini pale. Lakini nakumbuka nilipiga hatua nikaanza kusikia hamu ya kula unga.
Unga gani? Usituchanganye hapa, kuna unga wengine, unga wa madawa ya kulevya hapa. Sasa ukituambia ukaanza kupata hamu ya kula unga, unatushtua kidogo mimi na wasikilizaji wangu.
Hapana, haukuwa unga wa madawa ya kulevya. Unga niliokuwa na nimesikia ile hamu ya kula ni unga huu wa ugali, sembe.
He.
Ndiyo, sembe. Nilikuwa nakula sembe wakati ule kule kwetu wanaloweka mahindi.
Subiri, twende taratibu. Unajua twende taratibu eh? Yaani wewe una haraka. Ukapata hamu ya kula unga.
Ndiyo.
Unga wa sembe ambao tunapikia ugali.
Sembe. Ndiyo.
Baada ya kupata ile hamu, ulifanyeje? Ulianza kula baada ya kufika nyumbani ama haukufika hata nyumbani, ulifanyeje?
Kwa sababu ndo nilikuwa naenda nyumbani, kwa nilipofika tu nyumbani, kitu cha kwanza kabla sijavua uniform, nilienda kwenye kapu la unga. Nikaanza kula unga. Nikaanza kula unga tena sio kidogo, kwa sababu kwa siku nilikuwa naweza nikala hata kilo moja, kilo moja na nusu.
Yesu wangu.
Bila kula unga nilikuwa siwezi nikala chakula kingine nikashiba.
Yaani hata kama utapikwa ugali, utapikwa wali, wewe lazima ule kwanza unga ama ule chakula lakini uje ukazie na unga.
Yaani ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu wakati fulani unaweza kukuta mmekaa hivi mnakula ugali, kwa sababu ugali si ndio unasongwa kwa unga, mnakula ugali, lakini naacha kula ugali kwanza, yani nimekata tonge, naweka tonge kwenye sahani pale, naenda kwenye kapu la unga. Nakula unga, narudi kuendelea na tonge langu.
Yaani kwamba ni kama unaona ugali peke yake haupandi.
Yani haupandi. Kwa yani kuna kitu ambacho kwa kinanisukuma sana kula unga. Wakati fulani walikuwa wana yale mahindi yakilowekwa, wakisaga ule unga lazima uanikwe.
Nani kwa ndio?
Kwa hiyo unakuta mama anakuambia nenda kaangalie kule tulikoanika unga, wasije wakaenda kuku. Ukifika kule ndo na wao wanasahau. Maana yake ukifika kule unakula mpaka unasinzia huko huko.
Yaani umetumwa kwenda kulinda kuku asile, lakini uliyetumwa ndio unaenda kula unga.
Ndio kuku mkubwa.
Madam Agatha bana ananifurahisha. Anasema yeye katumwa kwenda kulinda kuku asile unga, alafu yeye ndo anakuwa kuku mkubwa. Yaani kuku zikija anazifukuza.
Alafu kuku zikiondoka yeye anaendelea kuugonga unga. Labda msikilizaji, hili wewe unalizungumziaje binafsi? Unaweza ukala unga wa ugali peke yake. Mimi najaribu kuwaza, mchele watu wanatafuna, unga je? Kuna watu wanakula unga kama unga wa sembe. Hebu jaribu kufikiria binafsi hali kama hii mtu anaipitia, alafu yeye anaona kwake ni starehe, kwake ni burudani, kwake ni raha. Kikiwekwa chakula hawezi kula kile chakula bila kula unga. Una kipi cha kusema? Endelea kuandika maoni yako kupitia namba ya hapa studio. Maoni yako yatasomwa vizuri. Lakini pia kupitia YouTube Fidia Tinga, maoni yako yatasomwa vizuri. Weka maoni yako alafu twende sawa. Anaanza kula unga licha ya kwamba chakula kimepikwa, lakini yeye unga ndo unapanda, unga ndo unanoga, unga kwake ndo burudani. Kwa hiyo kuku wanafukuzwa, lakini unga unaliwa.
Unaliwa.